Kabele shikunga karumo B minus na 59 points. Aha. 59 points. Cut off point. Hiyo wanaenda.
Mimi mwenyewe naitwa Kenneth ya Mwaisimwa, Senior Chief Iguhu Location. Hii mradi iko kwa location yangu na nimefurahi sana kwa sababu najua vizuri wananchi, the community itafaidika nayo sana. Kuna wale ambao wamama watakuja kuleta hapa chakula, kuna wale watakuja kuajiriwa hapo kwa jikoni, kuna wale ambao watakuja kuajiriwa kwa kazi fulani fulani. Kuna wanafunzi ambao hawawezi kwenda mbali wasomee kule, watakuja kusoma hapo kama day scholar. Sasa tutakuwa na nafasi nyingi za kazi, watoto wetu watajifunza maneno ya nursing, tutafurahi.
Nashukuru sana kwa sababu nafikiri hii ndio itakuwa KMTC ya kipekee hapa Ikolomani constituency kupitia kwa mapenzi ya Mheshimiwa Shinali. Na nina furaha kwa sababu watoto watakapoingia wenye watafaidika ni community, because once iko hapa hivi wa suppliers wa mboga na vitu zingine, vitu vingi vya supplies za shule obviously zitatoka kwa wananchi. Na yenye tunahimiza watoto wetu wenye wako hapa hivi wasome, because itakuwa ni makosa tuleta hapa mboga peke yake na watoto wetu hawasomi. Kwa hivyo tunahimiza watoto wasome at least, kwa sababu kuingia hapa lazima uwe na C plain and above. But tunashukuru na wananchi tumefurahia.
Tunapongeza Mheshimiwa Bernard Shinali kwa sababu tangu hii dunia iundwe, hii ndio mradi ambayo mheshimiwa ametuletea, na ni mradi ambayo hata kwa jina lake ataleave legacy ya kuonyesha kwamba hii mradi yeye ndiye alianza na tukamsupport kama community, na tumefurahi sana, tunampongeza na tunasema Mungu amsaidie, tuendelee kuwa na miradi zingine kama hizi za kusaidia wananchi.
Ndio mzuri wachukue picha mkifanya hii wakati ukitaka hapo kwa MTC unakuja.
Sasa tuko hapa tuna backfill sasa tuone vile itakuwa.
Ekazi ni kono ta. Kali kucheko kwa mleko.
Tuna mambo ingine mingi.
Kukunyola sio kwa mbaya.
Sasa hii ni foundation yetu hii the brick. Unaona vile tumeanza. Sasa tunatoa mchanga tu backfill mawe, compact chini. Tukisha compact koroge cement yetu. Hii ni library. Sisi kidogo hapa ndio kuja kwa corridor hapa uingie pande hii. Uingie.
So hii building itachukua muda gani?
Sasa kuna lab vitu ya kupimiwa ndani pande hii. Ukishindwa kuelewa ile unapima unarudi huko kwa kitabu kusoma. Vitu mingi imeandikwa kitabu.
So hapa ni corridor ama hapa ni nini?
Hii ni corridor.
Hii corridor yenye itakuwa na nyasi ndani ama ni building tena? Kwa jina mimi ni Nurudini Mieso, mkaaji wa hapa Iguhu. Sisi tumefurahia huu mradi. Vile huu mradi umeanza hapa, umefungua hii area. Saa hii hata vijana wenye wanafanya hii mjengo wote ni wa hapa. That's part of the employment. Sisi wakaaji wa hapa, huu mradi utatufungulia mambo ya ujenzi wa manyumba ya watu kuishi ndani. Tutakuwa na biashara hapa ya hoteli ya wanafunzi kukula, hata wa lecturers wenyewe. Mambo ya security hapa, it has been beefed up because of this project. Saa hizi mtu wa kwanza kwenda hapa MTC it was early 70s, wa pili ameenda early 80s, mpaka wale hatujawahi pata. Lakini with the presence of this college here, watoto wetu tutapewa ile percent yetu ya hapa 10%, so tutakuwa with our own nurses, our own clinic officers, kitu ambayo ni maendeleo kubwa. Tunampongeza mheshimiwa, tangu tupate uhuru, this is the first project we have ever got. Tangu tupate uhuru hatujawahi jengea kitu. Kitu sisi kupata kwanza ndio hii. Mheshimiwa ametupigania hata lami ndio hiyo inakuja hapa, ilikuwa matope na mabarabara zingine mingi. Kasi hiyo mara.
Kazi hiyo yenye kula lab. Kwenda sasa ni backfilling daktari.
Kasi ni ndai. Kazi nzuri. Ukiona hivi nafurahia.
Na haya yote ni maendeleo.
Madimoni, angalia nyuma, check. Wewe wanapiga round.
Oh no.
Jina naitwa Bernard Shinali, mjumbe wa Ikolomani. Nikiwa hapa Ikolomani, nataka kushukuru nyinyi kuja kunitembelea hapa na kuangalia maneno ya maendeleo vile tunaendelea hapa. Hii program ni program mzuri, inaweza kuonyesha wengine mahali wapo, waweze kuona kazi yetu na sisi tuweze kuona kazi yao, bila kuenda safari mrefu kwenda kutafuta kufanya benchmarking. Nafikiria dunia ikienda kwa njia hii itafupisha na kurahisisha maneno ya watu kuweza kuangalia maendeleo na kuiga mifano mizuri ambayo wamejifunza kutoka kwa wengine. Hapa mradi ile mnaona ni mradi ya Ikolomani KMTC ambayo sasa inaendelea. Target yetu ni by September mwezi wa 9 tuwe tunapata wanafunzi wa kwanza. Majaliwa yake Mungu, tukichelewa sana intake yetu ikuwe pale January. Hiyo ndio aim yetu ya kuweza kuwa na huu mradi na vile tunaiendesha saa hii. Nafikiri tuna nguvu pia, tumepata nguvu kutoka kwa mradi hii kubwa ya tuition block ni ya inafundiwa na sisi wenyewe kama CDF na pia serikali kubwa kupitia kwa KMTC Nairobi wametusaidia hapa. Tunaendelea na mradi ya administration block, na kule kwingine kuna mahabara, kuna library pia inakuja ya kipekee ambayo itatumika sio kwa sisi KMTC hii yote peke yake, lakini itatumika kwa region hii ya Western mzima, kwa sababu itakuwa mfano ya ile iko kwa KMTC Nairobi. Na tunashukuru sana serikali kwa kutupa hiyo support. Hapa tutakuwa pia tukijenga dining hall na jikoni hivi karibuni, ndio tuweze kupata hiyo intake yetu ya wanafunzi hapa. Kwa muda tutakuwa tunaomba wakaaji wa hii area wajipange, kwa sababu saa hii sheria imebadilika, imeruhusu wanafunzi wa KMTC kuweza kuishi nje na warudi wasome. Kwa hivyo hiyo nafasi wako nayo iweze kuwasaidia kimaisha kwa kupitia wao kujenga vyumba vya wanafunzi kuishi, zile tunaita hostels, na pia nawarai kwamba waweze kujenga vyumba ambavyo za standard. Unajua siku hizi tunataka wanafunzi wetu wawe wanakaa mahali mzuri, na tutakuwa na mpango. Mpango wangu ni kwamba wananchi wale wako hapa wa Ikolomani wasiweze kudai wanafunzi binafsi pesa, ili tuwe na mpango maalum ya kwamba college inaweza kurent nyumba yako, mnakuwa na college. College ndio ina distribute wanafunzi kwa vyumba ambazo wamecontract kuweka wanafunzi wao. Na pia ningependa niwaombe kabisa ya kwamba wakati mnavyofanya mpango ya kujenga nyumba zenu, muweze kuwasiliana na sisi na college, kwa sababu tungependa tukuwe na standard ya nyumba mzuri ambayo college haitakupa pesa kidogo, kupe pesa ile itakufaa na kukusaidia.